Katika tamthilia ya Alicia tunaona mambo yanazidi kuharibika, kwani leo katika tamthilia hii kuna jambo kubwa ambalo limekwenda kutokea, kwa sababu tunaona Sergio Carranza anaamua kumfukuza mke wake ambaye alikuwa amekwisha kuachana baada ya usaliti wa kuchitiana, yani anakwenda kumfukuza Alicia huku akiwa ni mama wa watoto wakubwa. Kwa hiyo jambo hilo lilisababisha familia nzima waumie sana, kwa sababu walikuwa wamemzoea mama yao na aliyekuwa ameondoka nyumbani alikuwa ni Sergio Carranza. Kwa hiyo kitu hicho kilikuwa ni kipya mpaka kupelekea watoto wake baadhi na wenyewe kuamua kuondoka na mama yao. Kwa hiyo alikuwa amempa masaa 24 tu, kwa sababu alimwambia wakili ametoa oda hiyo kwamba Alicia anatakiwa kuondoka na anayetakiwa kurudi nyumbani hapo ni Sergio Carranza, kwamba alikuwa anatakiwa kuja kuishi na watoto wake na kuwaangalia baada ya tukio lililotokea la mtoto wao mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Miranda. Lakini tunaona baada ya hapo mama yake Alicia anamuomba mtoto wake Alicia amuombe msamaha Sergio ili aendelee kuishi hapo, lakini msimamo wa Alicia ulikuwa ni mmoja. Alisema yeye hatokuja kumsamehe tena Sergio Carranza, kwa hiyo liwalo na liwe. Lakini kwa upande wa Cholo, Cholo bado anaendelea kukaa humo ndani ikiwa ni kwa siri sana, kwa sababu alikuwa anajua huyo mpenzi wake, na mwingine alikuwa anajua alikuwa ni mama wa usafi, yani yule mama ambaye ni mfanyakazi. Kwa hiyo jambo hilo linaendelea hivyo, lakini mpango mzima wa kufukuzwa kwa Alicia alikuwa ameupanga Julieta, lakini hakuna ambaye alikuwa anajua, lakini Alicia alikuwa na uhakika kabisa kwamba mpango wote ulikuwa ni wa Julieta. Tunaona Miranda anaamua kumuomba mama yake asiondoke ila amuombe msamaha baba yake, lakini Alicia anamwambia kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu hawezi kukaa nyumba moja yeye pamoja na Julieta, au hawezi kukaa hapo huku wakiwa wamesameheana, lakini baba yao akiwa anaendelea na mchepuko wake ambaye ni Julieta. Ila na yeye aliamua kuendelea kuishi na Michael Gela kwa sababu yeye alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo alichomwambia mtoto wake, alimwambia unachotakiwa kufuata ni kufuata moyo wako unakopenda na sio kuforce vitu ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo jambo hilo ndio lilikuwa linaendelea. Kwa upande wa shuleni, mkuu alikuwa anaendelea kupeleleza nani aliyesambaza video mbaya za Miranda ambaye ni mtoto wa Sergio. Kwa hiyo alikuwa anahoji mtu mmoja baada ya mwingine. Upande wa Alicia, yeye amezidi kusimamia msimamo wake, maana alikwenda kukutana na marafiki zake na kuambia kwamba yeye hawezi kurudiana na Sergio kabisa. Kwa hiyo lazima apambanie penzi lake kwa Martin. Kwa hiyo jambo hilo liliendelea kuwa hivyo. Kwa upande wa watoto wake, kuna mtoto wake mmoja ambaye alikuwa ni mtoto mmoja mwenye kujiamini sana, mtoto wa Sergio Carranza. Alimfuata baba yake ambaye mtoto huyo alikuwa ni Gonzalo, alimfuata baba yake na kumwambia kwamba yeye sio mtu kabisa. Kwa hiyo ni bora yeye ndo aondoke na si mama yake. Kwa hiyo alimwambia kwamba kama kuna chochote kitatokea basi yeye yuko tayari kuondoka pamoja na mama yake. Kwa upande wa familia ya Sergio tunaona nyumbani kwao siku hii ya leo anakuja Moses, na baada ya kuwa amekuja Moses, upande wa pili yule mchumba wake alikuwa yuko pamoja na Cholo ndani, lakini baada ya Moses kufika alisikia sauti na kutaka kujua nini kinachoendelea, na aliomba kuingia kwenye chumba hicho ambacho alikuwa yuko Yuri pamoja na Cholo. Kwa hiyo baada ya Yuri kutoka alikutana na Moses, na Moses akataka kuingia mle ndani na Yuri alimruhusu, lakini upande wa pili Cholo ilibidi ajifiche asionekane. Kwa siku ya leo tunaishia hapa katika tamthilia yako pendwa kabisa hii ya Alicia.